Ni kwamba serikali hii ya Dr. Mwinyi imejenga viwanja vitano kwa kila mkoa. Yaani imeanza mmeshtuka, wana vitano kwa kila mkoa hivyo, wana viwanja vya mikoa Unguja na Pemba. Kwa maana Unguja mikoa mitatu na Pemba miwili. Kule Pemba kuna Kangani na kule kaskazini Kangani kwa upande wa kusini Pemba na kaskazini kule Kinyikani. Kipo kiwanja kule kinaendelea cha mkoa. Lakini kwa upande wa Unguja tumeona kwamba kaskazini tunakijenga pale eneo la Pangatupu, kusini tunacho Mwehe Makunduchi kule, na kitu gani ni cha yaani unajua kuna wilaya na mkoa. Kwa kuna kitu gani? Kitu gani cha wilaya? Cha mkoa kitu gani? Mwehe ni cha wilaya. Lakini kile ukienda kule unaona barabara. Mambo yote ni mazuri. Lakini tunakuja kwenye viwanja vya wilaya. Wilaya zote kuna hivi viwanja. Hivi ninavyokuambia huko kaskazini kwetu huko. Kule Mateo watu hata hapa ni kwenda sana siku kule kuna changamoto barabara, hakufikiki mawe mengi. Sasa hivi Dr. Mwinyi anajenga barabara nzuri sana. Na kuna kiwanja kinajengwa cha wilaya. Wanasema yani kizuri sana. Kina hadhi ya mkoa hicho kiwanja. Yaani cha wilaya lakini kina hadhi ya mkoa. Maana nikisema kama kuna upendeleo fulani lakini ndio bahati. Ndio bahati yani imetokezea. Kwa hiyo ni kusema kwamba hata hizo academy kwa kupitia hivi viwanja ambavyo tayari tumeshavijenga, maana tutaendeleza kukuza vipaji vya watoto kule. Na maana kwamba kila wilaya, maana hizo wilaya zimegusa hata Micheweni. Kuna kiwanja cha wilaya kizuri tu na kule nako ndio hivyo. Zamani kwa mtu kisika Micheweni unajua tu vumbi jingi, hata mvua haiendi. Sasa hivi mvua kila siku kule haiondoki. Kwa sababu kuna mabarabara, kuna skuli za ghorofa, unajiuliza hii skuli au hoteli na mambo mengine na maeneo mengine ya vijijini. Kwa hiyo ni kusema kwamba serikali ya Dr. Mwinyi inafika kote, na baada ya hapo sasa itakuwa na pia katika kuona sasa haya eneo lipi la karibu ya kijiji kipi, ili tukikijenga kitakuwa kinakusanya na watoto wengine. Kwa hiyo viwanja vile vya wilaya vitatumika katika kukuza vipaji vya watoto walioko kule vijijini kote, lakini na vya mkoa vitaendelea kufanya hiyo kazi, lakini na hizo academy nazo specific kwa maana yake nazo serikali ya Dr. Mwinyi nayo inakwenda kujenga, na itakapokuwa tayari kila kitu tutakuja hapa tutakwambieni sasa tutajenga wapi na wapi, ili muone, wanasema muweze kwenda kuyaona hayo mafanikio.